Hii sio wakati wa kutoka kwa ndoa yako. Wengine wameingia kwa ndoa za kando. Hii ni wakati wa kuachana na dhambi, kwa maana Yesu anasema tuwe wasafi. Hii ni wakati mioyo yetu tuwe wasafi, kwa maana Yesu amekaribia. Hii sio wakati wa kufukwa na mambo yako. Hii sio wakati wa kufukwa na hiyo masomo yako. Hii sio wakati wa kufukwa na mambo ya huku duniani, mambo ambayo haifai mbele ya Mungu, kwa maana hiyo mambo itakuwa bure mbele za Mungu na mwishowe ni hukumu. Ukiasha dhambi, ukiasha na mambo hiyo inakufuka, Mungu anasema mtakuwa pamoja na yeye. Usipotoka kwa dhambi, mwishowe ni hukumu na utalia milele na milele, kwa maana mwishowe ni moto, ni moto, ni moto wa milele na milele. Viongozi, hii ni wakati wa kurudi kwa Yesu. Hii ni wakati wa kuachana na mambo yote ya dunia. Hii ni wakati usiangalie vyenye unajulikana, usiangalie ati vyenye unajulikana na mali zako, usione ati wewe ni mrembo, hauwezi juana na Mungu. Hii ni wakati wa kutafuta Yesu, kwa maana hiyo yote itakuwa bure, hiyo yote itakuwa vanity mbele za Mungu, kwa maana Yesu ako na haja na moyo wako. Hii sio wakati wa kufukwa na hiyo kazi yako, wewe ndugu yangu na dada yangu. Hii ni wakati wa kutafuta Yesu, kwa maana haujui siku yako ni lini, haujui kama ni leo, haujui kama ni hii wakati, haujui ni masaa gani Yesu atarudi. Yesu anasema hakuna mtu anajua wakati wa kurudi, lakini Mungu anasema tumtafute, tumtafute kwa bidii, tuachane na dhambi, tutoke kwa ukahaba, tutoke kwa ulevi. Chochote kinakufuka kinafanya ukose kujuana na Mungu. Yesu anasema hii ni wakati wa kutoka kwa hiyo mambo inakufuka, hiyo mambo imekuwa kifungo kwako. Hii ni wakati wa kuachana nayo ukamrudie Yesu. Wewe ambaye haujajua Yesu, Yesu anasema kuna muda. Hii ni muda umepewa, hii ni muda wa kumtafuta, kwa maana kuna siku itafika hautapata wakati wa kumjua. Utalia wewe ndugu, utalia wewe dada, usiposhuka, usipojiangalia matendo yako, usipojiangalia. Hebu nikwambie, mwishowe ni moto wa milele na milele. Mahali pale hakuna furaha, mahali pale ni kilio ambacho hakitaisha, mahali pale ni mateso makubwa. Ndugu yangu, dada yangu, hii ni wakati umepewa, hii ni wakati umepewa umrudie Yesu. Mtafute wakati uko na nguvu, mtafute wakati huu umepewa nguvu hiyo uko nayo, hata hiyo nguvu uko nayo ni Yesu amekupea. Yesu anasema hii sio wakati wa malingo. Wengine wamefukwa na kazi, wanasema kwanza, hebu nitafute pesa, hebu nitafutie watoto wangu pesa, lakini nitatafuta Yesu mwishowe. Hebu nikwambie, haujui kurudi kwa Yesu. Yesu anasema turudi kwa njia zake. Yesu anasema hii ni wakati wa kujuana na yeye. Hii ni wakati wa kujiangalia roho yako.